Pengine uliwahi kusikia au kuhadithiwa stori za wapendanao mbalimbali huko nyuma au couples ambazo zilizua gumzo sana duniani. Kuna couple kama ya Bonnie pamoja na Clyde. Ni story ambayo imesimuliwa na watu wengi sana. Lakini pia kuna couple kama ya Romeo pamoja na Juliet, ni couple pia ambayo imesimuliwa na watu wengi sana sana tena sana. Kuna couple kama ya pengine Rose pamoja na Jack, wale wa Titanic. Lakini pia kwa sisi ambao tumezaliwa miaka 1990 na hivi tumesikia pamoja na kushuhudia kwa mbali mwanzo kabisa wa mahusiano haya ya JAY Z pamoja na BEYONCE. Ni mahusiano ambayo yaliitikisa au yaliutikisa ulimwengu, ninaweza nikasema hivyo pia. Sasa kwa kile kizazi cha miaka 2000 na imani mko wengi sana right now mnakwenda kutazama kwa macho yenu na mtajivunia hilo nadhani. Hii couple au historia ya mahusiano au historia ya wapendanao baina ya wasanii wawili wakubwa right now kwenye industry hii ya muziki wetu wa hapa Afrika Mashariki. Namzungumzia Diamond Platnumz, nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na ZUCHU Zuhura, mtoto kutokea huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kama ulipitwa au hukubahatika kuwa mmoja kati ya watu ambao walishuhudia couples kama za kina Romeo na Juliet, couples kama za kina Bonnie pamoja na Clyde, sijui kina nani, kina JAY Z pamoja na BEYONCE, basi unakwenda kutazama kwa macho yako story hii ya mapenzi ya kusisimua baina ya Diamond Platnumz na ZUCHU. Trust me, unajua kwa nini nimeliongea hili? Kwa sababu couple hii inakwenda kutikisa ulimwengu siku za mbeleni. Hii couple naifananisha na couple ya BEYONCE pamoja na JAY Z kwa sababu wote wawili wanafanya shughuli moja, ni waimbaji, ni wanamuziki, kwa hiyo wana ile win to win situation, kila mmoja anafaidika na mwenzake. Naifananisha na couple ya BEYONCE pamoja na JAY Z kwa sababu nayo pia ilianza hivi hivi, alafu baadaye impact yake ikawa kubwa. Kwa wale watoto wadogo ambao hawakubahatika au hawajui kabisa kitu gani hasa BEYONCE na JAY Z walikipitia au couple yao ilikuwaje kwaje, naomba nikukumbushe tu mahusiano yao yalianza au vuguvugu la mahusiano yao yalianza miaka 2002 wakati wawili hao wakiachia kazi ya pamoja iliyokwenda kwa jina la 03 Bonnie and Clyde. Ilikuwa mwaka 2002 waliachia kazi hiyo ya pamoja na ikafanya vizuri sana sana tena sana. Kwa hiyo tetesi hizo zikaanzia hapo za JAY Z kudate na BEYONCE, lakini wawili hao wote wawili wakawa wanakataa. Baada ya joto la hizo tetesi kuzidi kupanda sana, mwaka 2003 wawili hao wakaachia kazi ya pamoja iliyokwenda kwa jina la Crazy in Love, lakini still walikuwa hawajayaweka wazi mahusiano yao. Na kwenye interview moja ya JAY Z alifanya na Playboy, ilikuwa ni mwaka 2003, aliulizwa kama yuko kwenye mahusiano na BEYONCE na alikataa, akasema kwamba she's beautiful. Nani ambaye hataki kuwa na girlfriend kama BEYONCE? Maybe one day, yes, kwamba huenda siku moja tunaweza kweli kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo alikuwa anakataa. Ni kama ambavyo right now Diamond Platnumz na ZUCHU akiulizwa, Diamond anaulizwa mara nyingi sana anakataa, lakini tetesi ndo hivyo. Sasa hapa tunazidi kuukubali au kuyakubali yale maneno ambayo wahenga waliwahi kuyasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Na kitu ambacho kimezidi kutuaminisha zaidi kujua kama Diamond Platnumz na ZUCHU wana date ni baada ya kwenye ile tukio, I mean kwenye tukio ambalo lilifanyika majuzi hapa kwenye birthday ya Baba Levo. Kama unakumbuka, wakiwa chumbani, kuna video moja ilirekodiwa, alikuwa na record ZUCHU, alikuwa anajisnap wakiwa chumbani, kuna sauti ya Diamond Platnumz ikasikika akiuliza. Ile ni sauti ya Diamond kabisa. Lakini pia baada ya matukio hayo, baada ya tukio lile la birthday ya Baba Levo, ZUCHU akajirekodi akiwa katika mkono wa Diamond Platnumz, akiwa ameushikilia mkono ule wa Diamond Platnumz. Ehe, wewe bado unataka kujiuliza jamani, mahusiano hayo. Nadhani couple inaweza kutikisa ulimwengu. As you know, wawili hao wote wawili wana nyota kali sana kimuziki, kisanaa.
Na kiumaarufu pia nyota zao zinang'aa kiumaarufu. Ndio maana nikakwambia kwamba wana ile win to win situation. Even Diamond Platnumz akidate na ZUCHU itamuongezea umaarufu mkubwa zaidi, na wakifanya matukio kama ambayo BEYONCE pamoja na JAY Z wanayafanya. Kwa hiyo stage ambayo Diamond Platnumz iko nayo na ZUCHU right now ni ile ambayo BEYONCE na Jigga walikuwa nayo miaka 2002 baada ya kuachia ile 03 Bonnie and Clyde, lakini pia mwaka 2003 baada ya kuachia ile Crazy in Love, na baada ya hiyo interview wawili hao wakawa wanaonekana kwenye matukio mbalimbali. Lakini mambo yalikuja kusauliwa mwaka 2004 baada ya wawili hao kutokea kwenye moja kati ya tuzo kubwa kabisa hapa duniani. JAY Z pamoja na BEYONCE wakayaweka wazi mahusiano yao. Hapo sasa ndo tukaanza kushuhudia mapicha picha kama yote, mangoma kama yote. Kiufupi wote wawili walikuwa na ile win to win situation, wakaanza kutoa ngoma za pamoja, wakawa wanajiachia hadharani pamoja na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz ana watoto wengi sana, nadhani mtakuwa mnalifahamu hilo. Ana mtoto na Tanasha Donna, ana mtoto na Hamisa Mobetto, ana mtoto na Zari the Boss Lady. Lakini uliwahi kuwaza Diamond akipata mtoto na ZUCHU itakuwaje? Kwanza mimba tu hiyo inaweza kuonyeshwa kwenye stage wote wawili wakiwa wana perform pengine ngoma yao ya pamoja au kwenye tukio lolote lile. Ulishawahi kuwaza ukubwa wa habari hiyo itakuwaje? Sio tu hapa Afrika Mashariki, lakini Afrika nzima kwa ujumla. Cause right now ZUCHU pia ni msanii mkubwa Afrika. Wasanii wengi Afrika wanamtambua. Juzi kati hapa alikwenda kuperform kwenye ile Africa Day concert huko nchini Nigeria na wakampenda sana. So Nigeria pia wanamtambua na wanaheshimu kazi zake. Kwa hiyo ni msanii mkubwa hapa barani Afrika. Ushawahi kuwaza ZUCHU akipata mimba ya Diamond Platnumz itakuwaje? Ushawahi kuwaza mapicha picha yatakuwaje? Ushawahi kuwaza watakavyotambulisha huo ujio wa mtoto wao huyo kwenye stage kiaje kiaje? Ni kama tukio la BEYONCE pamoja na JAY Z walivyomtambulisha, si walivyotambulisha kumradhi, walivyotambulisha mimba yao ya kwanza. Mimba ya kwanza ya BEYONCE ilikuwa mwaka 2011 kama unakumbuka, baada ya kuperform ile ngoma ya Love on Top kwenye tuzo za MTV, BEYONCE akafunua lile tumbo lake na kuonyesha ujauzito wake kwamba right now ni mjamzito na mimba hiyo ni ya Jigga. Unaambiwa kwamba kitabu maarufu cha kutunza rekodi duniani walitangaza tukio hilo kuvunja rekodi katika mtandao wa Twitter. Ilikuwa tukio kubwa sana. Kwa hiyo nafananisha au najaribu kuimagine namna ambavyo BEYONCE na Jigga walivyokuwa na Diamond Platnumz na ZUCHU watakavyokuwa. Diamond na ZUCHU wako kwenye ile stage ya kwanza kabisa ya Jigga pamoja na BEYONCE, kwa sababu wote wawili ni wasanii. Lakini kitu ambacho kinanivutia zaidi kwenye kapo hii ni ngoma zao za pamoja. Ushawahi kuwaza Diamond Platnumz na ZUCHU wakianza hatua baada ya kutoa ngoma kadha wa kadha za mapenzi, mambo yatakuwaje? Wakija na tour yao kama ambavyo Jigga pamoja na BEYONCE walivyokuwa na On The Run tour na tour nyinginezo ambazo walishawahi kuzifanya huko nyuma. Lakini pia wakifanya ngoma nyingine nyingi zaidi za mahaba itakuwaje kuwaje. Right now wana ngoma kama sijui tatu tu. Kuna zile ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz na ZUCHU walitoa wakati ambapo walikuwa wa date. Ngoma kama Litawachoma pamoja na Cheche ambazo ziko kwenye ile two side to side project ya kwake ZUCHU, lakini pia kuna hii Mtasubiri ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Unaona balaa lake likoje wakiperform kwa pamoja stejini. Nadhani mliona Mwanza kilitokea kitu gani, mahaba kama yote, right now wanajiachia. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mahusiano haya yanaweza kuzidi kupandisha umaarufu wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Kwa upande wa BEYONCE pamoja na Jigga, nadhani unaona project kama ile Drunk in Love ikafanya vizuri sana, On the Run, na wakaja na ile On the Run tour. On the Run ni kama part 2 ya ile 03 Bonnie and Clyde. Kwa hiyo ni part, yani walikuja paka na part 2. Can you imagine? Unaweza kuona namna gani wasanii hawa walivyoteka ulimwengu kwa story yao hiyo ya mahaba au kwa love story yao hiyo. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia jamani kwa kile ambacho kinakuja baina ya Diamond Platnumz na ZUCHU. Mimi nawafananisha na BEYONCE pamoja na Jigga. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.